Uhali gani mtazamaji wa TBC1, karibu Mekoni, darasa la mapishi. Tunajifunza na kuongeza ujuzi wa mapishi kupitia kipindi chako cha Mekoni. Na Mekoni ni kipindi ambacho kinakukutanisha na wataalamu mbalimbali wa mapishi. Na Mekoni siku ya leo tumepata bahati ya kukaribishwa katika hafla ya uzinduzi ya vyakula vya Kikorea iliyoandaliwa na ubalozi wa Jamhuri ya Korea na kuwezeshwa na kituo cha mafunzo ya Kikorea kilichopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mekoni itakuwa ni ya tofauti sana katika siku ya leo. Karibu sana na usitoke katika TV yako. Mimi naitwa Godliver Yanga. Kabla ya kuanza mapishi yetu ya siku hii ya leo, nikukaribishe tumsikilize balozi wa Jamhuri ya Korea akitukaribisha katika hafla hii na akizindua rasmi mafunzo haya na maonyesho haya ya vyakula kutoka ubalozi wa Korea. Karibu sana.
Habari za mchana. Nimefurahi kukutana na marafiki wa Korea kama ninyi wanafunzi wenye akili kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni matumaini yangu ya dhati kwamba kwa kushiriki katika maonyesho haya ya uandaji wa vyakula vya Kikorea, nyie wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mtafurahia kujifunza jinsi ya kuandaa vyakula vitatu vya Korea kwa msaada ya mapishi wa Korea. Ninaamini kwamba mkijifunza vizuri mapishi mtaweza kuviandaa wenyewe majumbani kwenu baadaye. Kila la heri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
문득 외롭다 느낄 땐 하늘을 봐요. 같은 태양 아래 있어요. 우린 하나예요. 마주치는 눈빛으로 만들어봐요. 마지막 태양을 불러요. 사랑의 노래를 작은 가슴 가슴마다 고운 사랑 모아 우리 함께 만들어봐요. 아름다운 세상.
Sasa tunaanza rasmi katika mapishi yetu ya siku hii ya leo. Na upekee wa kipindi chetu cha siku ya leo ni kwamba tutakuwa tuna watu wawili tofauti, yani tutakuwa tuna mpishi pamoja na mkalimani ambaye atatusaidia kuturahisishia mawasiliano. Kwa kuanza, napenda nimkaribishe mkalimani wetu ili aweze kumtambulisha mpishi wetu wa siku ya leo na atuambie leo katika kipindi hiki wametuandalia kitu gani. Mpishi wetu.
Naitwa Daktari Robert Sufiani, ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini vile vile pia ni mkufunzi au mratibu wa kituo maalum cha mafunzo ya Kikorea. Na leo tunaye pia mpishi wetu kutoka Korea Kusini, ambaye yeye atatuelekeza namna ya kupika au ya kuandaa chakula chetu cha leo kinachoitwa kimchi.
Basi mtazamaji wa TBC1 Mekoni, tukae mkao tayari kwa ajili ya kujua kimchi ni chakula gani na kinapikwaje chakula hicho. Tutaanza kwanza kupata historia fupi ya kimchi, ni chakula kinapatikanaje, kinahusisha vitu gani, alafu tutaanza hatua zetu za upishi wa chakula hichi cha leo.
선생님, 저 먼저
네.
설명하고 인사하고 조금 설명하고 역사는 주세요. 김치에 대해서 역사는 주세요.
예. 예, 알겠습니다.
네.
Habari, 안녕하세요. 안녕하세요. 네, 저는 한국인이 가장 사랑하는 한국인의 대표 음식 김치에 대해서 오늘 조금 소개하고 또 간단하게나마 만들어서 여러분들하고 같이 먹어보려고 합니다. 탄자니아 분들이 가장 사랑하는 음식은 제가 생각하기에는 아무래도 우갈이죠. 근데 우리 한국인이 가장 사랑하는 음식은 김치입니다. 김치는 한 30가지 종류가 됩니다. 오늘 우리가 만드는 고춧가루가 들어가 있는 빨간 김치, 고춧가루가 하나도 없는 백김치, 또 장가 못 간 총각들이 먹는 총각김치, 나박김치, 파김치, 기타 등등 30여 가지의 김치가 있습니다.
Asante sana. Nimefurahi leo amesema kwamba ataelezea kuhusiana na kimchi na amejaribu kutoa historia ya chakula hiki. Kwa Korea ni chakula ambacho kama vile ilivyo ugali kwa Tanzania au labda pasta kwa Wataliano au labda ndizi kwa Nigeria. Kwa Korea chakula maarufu namba moja ambacho ni maarufu sana na watu wengi wanakila kinaitwa kimchi. Na ni zaidi ya miaka 1000 sasa watu wamekuwa wakila kimchi. Na kimchi inaandaliwa kwa kutumia baadhi ya vitu ambavyo viko hapa mbele mtaviona, lakini vile vile pia kuna aina mbalimbali za kuandaa kimchi. Kimchi unavyoiandaa ndivyo inakuwa na aina fulani ya kuandaa hiyo kimchi. Kama ukiweka pilipili, kama haina pilipili, au kama haina kabichi ya napa, au kama kuna kabichi ya napa, vyote hivyo vinatofautisha kimchi. Lakini yote hiyo ni kimchi. Na leo tutajifunza kupika kimchi nyekundu ambayo ni maarufu sana Korea Kusini. Na ule wekundu unatokana na pilipili ambayo ni inawekwa kwenye kabichi, mtaona baadaye hatua mpaka hatua. Kimchi ameeleza kwamba ina umuhimu sana kwa afya. Unaweza ukala kimchi ukawa na afya nzuri. Amesema si mmemwona na yeye mwenyewe jinsi alivyo, anaonekana yuko na afya nzuri, hajanenepa sana. Kwa hiyo kwa Korea wenzetu, ukila kimchi vizuri unakuwa na afya nzuri vile vile, hata kama unakuwa umechoka au unaumwa. Kwa historia, watu wote ambao wanaishi Korea Kusini au ambao wamepata bahati ya kuishi Korea Kusini kutoka nchi mbalimbali katika familia, chakula hichi huwa kinapikwa katika nyumba. Kwa hiyo kwenye kila chakula ambacho kinapikwa hautaweza kukosa pembeni chakula kinaitwa kimchi. Kwa hiyo tofauti ni kwamba hakiliwi kama vile tunavyokula ubwabwa au tunavyokula ndizi. Hiki ni chakula cha pembeni, kama vile ilivyo kachumbari, kama vile ilivyo vitu vingine ambavyo tunatowezea wakati tunakula. Na uzuri wa chakula hiki ni kwamba kinaweza kikakaa muda mrefu zaidi. Kinaweza kikapikwa leo au kikaandaliwa leo, lakini kikakaa muda mrefu zaidi. Na kwa sababu wenzetu wana majira marefu ya hali ya hewa kama vile kipupwe au baridi au joto, kinaweza kikaandaliwa leo kikaliwa hata mwakani. Na hii ni baada ya kugundua jinsi ya kuandaa kimchi. Kwa hiyo kimchi ni chakula ambacho kwa asili tunaweza kusema kwamba chakula ambacho kinasindikwa, kinaandaliwa na kinaweza kukaa muda mrefu zaidi kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
김치를 만들려고 하는데요. 그럼 김치에 들어가는 재료를 먼저 소개하겠습니다. 교수님 잠깐 마이크를.
네.
이거는 배추입니다. 배추, 파, 무, 양파,
Vingine tunavifahamu kitunguu,
생강,
hichi ni tangawizi,
마늘,
kitunguu saumu,
슈가리.
sukari. Wakorea wanapenda sukari kwenye vyakula, sukari pia inaingia.
이것도 스와힐리로 chumvi.
Hiyo itakuwa ni chumvi.
이건 dagaa sauce, fish sauce,
Fish sauce, sosi ya samaki.
Powder pilipili.
Na hii ni pilipili ambayo pia itaongezwa katika chakula chetu ambacho tutakiandaa. Na mwanzoni alikuwa ameanza kuonyesha cabbage kubwa ambayo inaitwa napa cabbage au Tanzania hatutumii sana haya, lakini maeneo mengine yanapatikana kwa urahisi zaidi kama Korea na sehemu nyingine. Ukitaka kuandaa hapa Tanzania kama hauna hii, unaweza ukaandaa kabichi ya kawaida tu, hii ambayo inauzwa mitaani kama kawaida. Salad, yes. Hii inatumika kwenye salad sana. Ukiikosa basi unaweza ukatumia kabichi nyingine ambayo unaweza ukaipata mtaani. Na hapa cabbage. Halafu kuna vitunguu, hatuvitumii sana lakini tuna vitunguu tunaita green onions au vitunguu vibichi. Hivi ni vitunguu pia vya kawaida. Ukiacha vitunguu maji, kuna vitunguu hivi pia. 계속해요. 다른 거 나머지.
계속하겠습니다. 여기 있는 것은 조금 전에 보여준 배추를 절인 것입니다. 근데 이 배추를 어떻게 절이느냐? 제가 간단하게 시범을 보이겠습니다. 여기 배추가 있는데 이 한 덩이를 반으로 2분의 1로 나눌 거예요. 여기 보기 싫은 꽁다리는 제가 잘라내겠습니다.
Kwa hiyo nitakata, nitaonyesha jinsi ambavyo hii pechu au kabichi napa kabichi inavyoandaliwa mpaka inafikia hatua kama ile ambayo amewaonyesha. Unalikata, unalimenya, unaondoa maganda kama hivi. Kwa hiyo kimchi sehemu kubwa sana ni kabichi. Kabichi hili ndio linahifadhiwa na baadaye kuja kuwa kimchi. Kwa analiandaa, anakata.
카타를 누스로 칼질을 끝까지 안 하고 힘이 좋으면 칼을 조금 대고 이렇게 양손으로 찢습니다.
Unapokata haufiki mwisho, unakata kidogo alafu unapasua kwa mkono wako, kwa mikono yako.
이게 좀 크다 싶으면 중간에 한 번 더 칼질을 해서 이렇게 2등분을 또 합니다.
Ikiwa kubwa sana, mara nyingi unapasua tena sehemu mbili. Chumvi ndio kihifadhio kikubwa sana cha vyakula kwa muda mrefu. Mboga mboga kuzihifadhi ni ngumu sana, lakini kupitia chumvi ikagunduliwa kwamba unaweza ukahifadhi mboga mboga kwa miaka mingi zaidi kupitia chumvi. Kwa hiyo pia kimchi tunaanza na chumvi wakati tunataka kuiandaa iweze kuishi kwa muda mrefu.
자, 근데 이 물이랑 소금물 비율을 어떻게 하느냐 하면 우리 저기 킬리만자로 물 있죠? 그 물통 1.5리터에 우리 손으로 한 주먹 하면 적당한 염도가 됩니다. 이게 좀 어렵고 소금이 비싸다 싶으면 우리는 다르에살람 살기 때문에 코코비치 가서 바닷물을 떠오면 됩니다. 그러면 아주 간단하게 만들 수가 있습니다.
Maji unaweza ukachanganya maji labda lita 1.5 ukachanganya kwenye chumvi kwenye bakuli kama hivi, alafu baadaye unaendelea
자, 그 다음 손을 이렇게 휘저어서 소금을 풀어줍니다.
unachanganya kwa mkono maji yako yenye chumvi.
그 다음에 이게 볼이 좀 작지만 제가 한번,
Kwa hiyo unajitahidi kuosha kabichi lako kwa kutumia maji ambayo yana chumvi. Nimewaambia kwamba chumvi ndio kiungo muhimu sana kwa ajili ya kuchanganya, ya kuhifadhi. Kwa hiyo lazima uanze na chumvi. Bila chumvi huwezi ukahifadhi chakula kwa muda mrefu. Matunda, samaki ni rahisi, lakini mboga mboga ni lazima uanze na chumvi.
자, 그런데 이 잎사귀 부분은 얇지만 이 안쪽에 줄기 부분은 또 조금 두껍기 때문에 남은 소금을 줄기 사이에 조금씩 한두 방울 쳐주면 됩니다.
Kwa sababu kabichi limejifunga, inabidi utumie mkono wako taratibu, uwe kama unafungua hizi sehemu za kabichi, alafu unaingiza chumvi. Inatakiwa iingie ndani kila mahali. Lazima chumvi iingie ndani kila mahali. Kwa hiyo maji yanarahisisha kuweza kuingiza chumvi katika kabichi letu.
네, 그 다음 우리가 소금물에 절인 이것을 우리 다르에살람은 덥기 때문에 보통 10시간 기준으로 해서 한 7, 8시간을 물속에 잠겨 놓습니다. 이렇게
Kwa sababu inatakiwa ikae kwa muda mrefu ili iingie kila mahali, unaweza ukahifadhi kwenye maji yenye chumvi hivi kwa masaa mpaka 8, alafu ukayaacha ukaendelea na kazi zako zingine. Kwa hiyo huwa sio rahisi kwamba ni hapo hapo tu, hapana. Lazima chumvi ikolee, ipite, ingie kila mahali. Kwa hiyo masaa 8 angalau inaweza ikawa afadhali zaidi.
한 8시간 이후에 한번 체크를 한번 해봅니다. 어떻게 체크를 하느냐 하면 줄기 부분이 지금은 굉장히 탄력이 있죠. 이렇게 한 8시간 지나면 이것이 고무줄처럼 이렇게 물러집니다. 이렇게 부드럽게. 그때는 다 된 겁니다. 담근 거에.
Utajuaje kama itakuwa imeshakuwa tayari baada ya hayo masaa yote ukiwa umeweka chumvi? Ukirudi utaona bado ni gumu, utakujua kama bado halijalainika. Unajua chumvi ni kilainishi pia, eh? Kwa hiyo ukirudi baadaye ukiona imelainika unajua imekuwa tayari. Kwa hiyo kikubwa lazima ilainike baada ya hayo masaa. Ile aliyokuwa ameonyesha mwanzoni pale tayari imeshalainika. Hii bado haijalainika.
자, 8시간 정도 물속에 잠겨놔서 지금 한번 보여드리겠습니다.
Yeah. Yeah, inakuwa kama hivyo sasa. Tunaona kama nguo imekuwa laini. Yote ni siri ya chumvi. Chumvi ina nguvu sana.
배추는 이제 우리가 끝냈거든요. 그럼 배추 속에 들어가는 양념을 만들어야 됩니다.
Sasa baada ya kuwa tumeshaandaa kabichi ambayo ndio sehemu kubwa sana ya kimchi, kitu kikubwa sana kwenye kimchi ni kabichi. Kwa hiyo kabichi imeshakuwa tayari. Sasa tunarudi kuja kuandaa viungo vingine ambavyo tutachanganyia na kabichi yetu.
무입니다.
Muu ni inaitwa muu kwa Korea, Tanzania huwa hatuna. Ukiangalia kama muogo hivi, lakini sio muogo. Muu ni radish kwa Kiingereza, ambayo ni laini ukitafuna, na yenyewe pia inaandaliwa kwa maandalizi mbalimbali. Ukipenda iwe ya njano unaweka rangi ya njano, ukipenda iwe nyekundu unaweka rangi nyekundu. Inaitwa muu.
자, 이 무를 어슷썰기를 해서 다시 채썰기를 합니다.
Unakatakata muu kama inavyoonekana hivyo,
채썰기를 하고 일단 조금만
alafu unaweka pembeni.
파는
Unachukua kitunguu cha kijani au paa. Hivi vitunguu pia tunavyo masokoni, unaweza ukanunua ukatengenezea kimchi yako. Kitunguu cha kijani.
덤성 무 요런 세로 사이즈랑 비슷하게 듬성듬성 썰어서
Mara nyingi wanasema vyakula vya Kikorea wengi wanasema kwamba unaandaa ukikata kwa saizi ya kama kijiti cha kibiriti, si mnakifahamu eh? Au udogo udogo kwa saizi ambazo zinalingana. Match stick, saizi ya kibiriti ambayo inalingana.
양파도 조금
Kitunguu maji, kwa hiyo amekata kitunguu cha kijani, amekata ile inaitwa mu, na sasa anakata kitunguu maji.
이 양파나 파는 손질할 때 눈물이 많이 납니다. 안경 쓰고 하세요.
Ya, ukikata kitunguu kama mnavyojua uwe makini kwa sababu unajua inaumiza macho.
마늘,
Anachukua tangawizi, kitunguu saumu, maana kitunguu saumu, anakata kitunguu saumu pia.
김치에 마늘이 굉장히 많이 들어갑니다. 오늘 절구가 없어서 내가 이걸로 이렇게 하는데 보통 탄자니아에서는 절구가 있죠. 쿵쿵하는.
Kwa wale ambao unatwanga, unaweza ukatwanga kwa sababu hatukuandaa hapa, unatwanga kinakuwa kilaini. Kimchi, vitunguu saumu unatakiwa viingie vingi sana. Vitunguu saumu kama umewahi kula kimchi, ukionja unasikia harufu ya kitunguu saumu. Inatakiwa kitunguu saumu kiingie kingi sana. Ndio maana unaona hapa mbele vitunguu saumu vimekuwa vingi kuliko vitu vingine. Unaweza ukaponda kwa njia ya kutwanga au ukaponda kwa njia kama anavyofanya huyu, kama anavyokuwa na utaalamu wa kuweza kuandaa kwa haraka.
조금 전에 아주 조금 양념을 준비했는데 무랑 마늘이랑 양파랑 파를 준비했습니다.
Tumeshaandaa kwa hiyo vitu vyetu vyote, tumeandaa muu, tumeandaa kitunguu, tumeandaa na kitunguu saumu na vitunguu vya kijani kwa pamoja naye kwenye sahani yako.
삐리삐리 소스를 조금만 예쁘게 색깔을 물들이는 겁니다.
Unachukua pilipili ambayo unaweka juu ya rangi nyekundu kama hivi. Kimchi inakuwa na pilipili sana, kwa hiyo wanaweka pilipili kwa ajili pia rangi inabadilisha rangi, pilipili inabadilisha rangi.
자, 하고 그럼 이 다가 소스를 어디에 쓰느냐 하면 다가 소스는 삐리삐리 다가 소스를 섞어줍니다. 삐리삐리 다가 소스를 섞어줍니다.
Pilipili hii ambayo tumeiona na sosi ya samaki au mchuzi wa samaki wowote. Wengine wanakuwa na mchuzi wa samaki kama vile kamba au samaki mwingine yoyote, unachanganya.
이렇게 소스를 만들었습니다.
Ya, kwa hiyo baada ya mchanganyiko wote huo, Hii ndio sosi ambayo utaipata. Ni sosi ambayo itakuwa ina pilipili ndani yake, sosi ambayo itakuwa na vitunguu saumu, vitunguu maji, sukari. Kama upendi sukari utachanganya pamoja na boga, kwa hiyo utapata kitu kama cha aina hii. Kwa hiyo baada ya kuandaa hivi tunaendelea sasa. Rahisi rahisi kuandaa, sio ngumu. Sema tu uvumilivu wa kusubiri masaa mengi baada ya kuweka chumvi na kuweka vitu vingine. Haya, tunaendelea. Tunavaa gloves kwa sababu ya mikono yetu. Ni rahisi mikono kuumia kwa sababu ya pilipili ambayo tumeiweka, na kwa afya vile vile. Kwa hiyo kuchanganya, unatakiwa uvae gloves ili usiweze kuumia.
그러면 하나씩 하나씩 요것을 속이라고 하거든요. 한국말로 속. 속을 적당량을 해서 한 칸씩.
Kama wakati unaweka kwenye chumvi, wakati ule unapaka jani moja mpaka jingine, unakuwa unapaka jani moja mpaka jingine, unahakikisha kwamba majani yote yameingia hii sosi ambayo ulitengeneza mwanzo, sosi yenye pilipili, vitunguu saumu, sosi ambayo ina mafuta ya samaki, sosi ambayo ina sukari, sosi ambayo ina vitunguu vile vibichi au vya kijani, na sosi ambayo ina mu.
학생 여러분, 여기 좀 봐주세요. 하나씩, 하나씩, 하나씩.
Naomba muangalie huku kila mmoja, sio haraka, taratibu, kama vile unavalisha nguo au unapaka taratibu. Unahakikisha kwamba kila jani limeingia. Hii ndio inafanyika yote hii kwa sababu ya kutunza au kuhifadhi kwa muda mrefu. Kumbuka ulilowesha na chumvi, ukiweka na viungo hivi inakaa hata mwaka hata miaka miwili.
오래 가게 하려면 이 김치에 공기가 들어가면 안 됩니다. 그래서 마지막에 두 줄 남은 것을 어떻게 하느냐면 될 수 있으면 공기가 안 들어가게 야무지게 싸줘야 돼요.
Kwa hiyo unafanya kama unafunga hivi ili iweze kukaa kwa muda mrefu. Unafanya kama unafunga. Hapa amekuwa anafunga kama vile mzigo wa kuni au kama vile anafunga nywele butu hivi. Kwa hiyo unakuwa unaifunga pamoja ili iweze kukaa pamoja vizuri. Haya.
다 됐죠? 요 다 했는 것을 또 보관을 해야 되잖아요. 근데 이 보관을 또 어떻게 하느냐? 컨테이너 속에 넣는데 공기가 안 들어가게 꾹꾹꾹 눌러서 해야 됩니다.
Sawa. Hii unapokuwa umeshaiandaa kama hivi, unachukua container, labda tuseme kama container au jagi lenye uwezo wa kuingia hii kimchi vizuri. Unaweka jagi lako, alafu unaiweka ile kimchi ndani, unafunga kabisa. Niliwaambia awali kwamba kimchi kama inasindikwa, kwa hiyo lazima ufunge vizuri, hewa isiingie, uifunge kimchi yako vizuri.
더 익었는 것을 먹고 싶으면 오늘 저녁, 근데 탄자니아는 더워서 제 생각에는 바로 냉장고에 넣어서 한 일주일 뒤에 꺼내 먹으면 아주 맛있는, 아니면 생김치를 좋아하면 바로 내일 지금도 먹어도 됩니다.
Sawa, baada ya kuwa imeshaandaliwa hivi katika hatua hii ya awali, mara nyingi unaweza ukala baadaye jioni au ukala kesho, lakini wengine wanapendekeza kwamba uiache kwanza kwenye friji kwa muda mrefu kidogo, labda baada ya kama wiki moja hivi, kwa sababu ya hali ya hewa ya Tanzania ni ya joto. Unaweza ukaacha kwa muda wa wiki moja, siku 5 mpaka wiki moja, inaweza ikawa imeiva tayari. Kila mtu akate kipande kidogo.
아, 교수님 이거 한번. Delicious. 무즈리.
Tamu.
Tamu sana.
Lakini na pilipili kidogo. Hii pilipili ni kali sana. Kwa hiyo kwa watu ambao hawapendi pilipili, kuna kimchi ambazo huwa zinaandaliwa zinakuwa na pilipili za wastani, na kuna kimchi ambayo inakuwa na pilipili nyingi sana. Hii ambayo tumeiandaa leo hapa naweza nikasema ina pilipili nyingi sana. Kwa hiyo kuna watu ambao hawatumii pilipili, wana vidonda vya tumbo labda au wanaumwa, mara nyingi wanatumia kimchi ambayo ni ya kawaida sana.
Kwa kweli nimejisikia vizuri sana kula kimchi kwa sababu ni chakula ambacho nimekuwa nikikisikia sana na nikikiona katika masomo yangu ya Kikorea, na Nimekuwa nikitamani kula chakula hiki cha kimchi, na mimi leo naweza kusema nimeelewa kwa nini kimchi imekuwa famous sana Korea na duniani, kwa maana ni tamu sana kimchi.
Nimeelewa jinsi ya kutengeneza na si ngumu kama nilivyofikiria, ingawa inachukua muda. Kitu kingine ni chakula ni kizuri na kwangu mimi naona kama kinavutia. Na hasa harufu yake ya kitunguu swaumu na chumvi nimeipenda zaidi.
Ni kitamu sana na nawashauri Watanzania wenzangu tujaribu kukipika, ni rahisi na pia ni kitamu sana.
Nimefurahia kwa kweli. Kupika kimchi ni rahisi na uzuri ni kwamba hakitumii moto, kila kitu ni raw, kwa hiyo inakuwa ni nzuri kwa afya yetu ya matumbo.
Na pia ni chakula kitamu sana. Ni kabichi ambayo unaweza kutumia kwa chakula chochote kile, ni nzuri, kinakaa kwa muda na ni kizuri sana. Viungo vyake vinatoa harufu na vina ladha nzuri.
Na mtazamaji wa Mekoni, naamini umeelewa kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuhusiana na pishi zima hili la kimchi, na tumepata mengi sana kupitia chakula hiki. Hakijawekwa jikoni, ila umeelekezwa tu hatua za kufuata ili chakula kiweze kukamilika na kiwe kimeiva kabisa. Leo tumeangazia ubalozi wa Korea Kusini, walikuwa na hafla ya uzinduzi wa chakula cha Kikorea, na hii ni moja ya chakula ambacho kimeonyeshwa siku hii ya leo. Ila siku nyingine, wiki inayofuatia, tutakuwa na chakula kingine cha tofauti kabisa kutoka Korea. Tutajifunza mapishi haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Tutajifunza kinapikwaje chakula kingine, kinaandaliwaje mpaka kufikia hatua ya kuiva kabisa. Mimi naitwa Godliver Yanga, kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha kipindi hiki cha Mekoni siku ya leo. Endelea kutazama TBC1.
Kwenye kutengeneza bulgogi sisi tumezoea kuchoma tu nyama kama kawaida. Hawa wanachanganya kama hivi yote.
없어지지만 지금은 시간이 없으니까 바로 볶아보도록 하겠습니다.